Ndio wewe Daniel. Daniel unatoa siri za BS1 unampa huyo dada.
Mimi?
Ndio wewe Daniel. Nani Daniel hapa?
Vipi? Mbona pumua kizembezembe?
Uko nje.
Kuna nini?
Si Daniel huyo?
Ongea nini? Mke.
Wewe mpumbavu wewe. Hivi wewe.
Nguda leli katupiga. Katupiga watu watatu yani.
Kelele wewe mpumbavu. Hivi mnajua sisi tunatumia nguvu gani? Tunatumia pesa nyingi, nguvu nyingi. Alafu mnasema eti yule mpumbavu mmoja hapa ambaye lezi leo amewapige.
Yule anatutia huko ndani anajifanya yeye lezi, akitoka nje ndo anapiga.
Wewe
Anaongea nini huyo?
Unajua kanuni ya Black Squad?
Najua.
Unajua ilianzishwa lini? Sina kuuliza wewe, unajua? Eh?
MK. Tuliza jazba. Tusiishi kwa ukalili kama kipofu. Na hakuna tiba mbadala ya jipu zaidi ya kulitumbua. Nadhani mmemsikia alichokisema kuwa kijana mmoja amekamatwa. Hivyo nafikiri tungefunga klabu kwa muda na tungeenda timu tungetoa mali zetu zote kabla wale maboya hawajaenda kutoa taarifa kituoni. Kelele nyingi hizi hazisaidii, ni sawa kuchoma ini kwa mwanga wa tochi.
BOG.
Basi.
Nadhani umetoa wazo zuri sana. Hebu mpige Palienda simu. Aandae kikosi ili tuongeze nguvu. Usifanye masiara. Tuko sawa?
Sawa.
Let's go.
Pesa za mamangu ziko wapi?
Nakwambia kaka, pesa ipo.
Usifanye masiara lakini kweli?
Mimi ninavyokuambia hapa nipo, tumetoka kuchukua tu na kubwaga ndani na kuja huku. Kufanya kubadilisha nguo tu na kuja kwako.
Sasa sikiliza. Umenichanganya kidogo ujue. Kwa chumba gani?
Baada ya kile chumba nachoishi mimi kinachofuata. Yule mama mrefu.
Ah, kweli mama mrefu.
Ehe. Kwa hiyo pale pale naomba usifanye makosa kwa siku ya leo.
Sikiliza. Nasikia. Si jioni kuja kufanya kazi jioni.
Au sio?
Umeshaelewa? Jioni kufanya kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi mpango wa siku.
Au sio? Haina shida. Lakini pasu kwa pasu. Mzigo mnene huu.
Okay, utakuta kule. Sikia. Tumefanya kazi ngapi mimi na wewe? Tumefanya kazi nyingi, ina maana nitoka tu mimi na wewe kwenda sawa.
Au sio?
Unaelewa vizuri? Basi fanya hivyo basi.
Poa, baadaye basi.
Simu yako bana.
Usijali.
Ah.
Pesa ziko wapi?
Pesa ziko wapi?
Pesa ziko wapi? Usitake kuharibia masiku. Pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi? Oe, kata kichwa. Kata kichwa. Wewe, pesa ziko wapi? Eh?
Ilikuwa hivi. Kidete. Vipi? Nini shida?
Hapana mkuu.
Sijakuzoea hivyo. Nini tatizo?
Kawaida.
Unaponificha mimi haikusaidii kitu. Ni bora uniambie ukweli ili niweze kukusaidia.
Ni kweli, lakini hakuna matatizo makubwa sana. Ni matatizo ya kifamilia. Nitayamudu.
Naomba uniambie ukweli.
Wakati narudi kutoka katika mizunguko yangu, nilipofika nyumbani, hali niliyokuta ilikuwa ni ya kutatiza. Mimi mwenyewe nilipa sitofahamu, kwa sababu nilikuta vitu vyangu vivyo katika mpangilio niliouacha, na hasa vitendea vyangu vya kazi.
Unahisi nani ambaye amefanya kitu kama hicho?
Sina ninayemjua, ila nahisi watakuwa wamejua harakati zangu.
Kidete. Unajua hilo ni tatizo kubwa.
Hata inaweza kutokea kwako wewe au kwetu sisi kiujumla. Okay. Anyway, utakuwa pamoja na wenzio katika klabu. Nataka nikuagize kitu katika godown. Kuna box mbili kwenda kutoa pale katika godown kupeleka katika container A na container B. Utashirikiana na wenzio. Elewa? MK.
Vipi mkuu?
Kuna tatizo. Kuna tatizo. Kidenja ameshagundulika. Kazi zetu zote zishagundulika. Hivyo sasa nimemtuma katika godown. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aishie huko. Tuko sawa?
Ila je, kutajia.
Imegundulika katika familia yake. Kwa hiyo lazima tudhibiti kabla tujatukia sisi.
Okay.
Kila kitu kiko safi. Kwa godown nini mmeweka mzigo fresh. Au sio? Okay. Matuta. Kibenja kazi ngumu. Nini? Kuanzia sasa tukimuacha atatuchomesha. Agizo kutoka kwa kiongozi. Kibenja anatakiwa kuuawa.
Kwa nini huo?
Ni amri na sio ombi. Fanya hivyo. Fanya hivyo.
Alikuwa anasemaje mshairi?
Denge. Nimekusikia siku nyingi sana. Yaani wewe ni msaliti, unatoa siri zetu. Unatusaliti sisi, unatoa siri nje. Sasa leo ni siku yako ya mwisho. Hey. Sikia. Shikeni mzoga, tupe baharini.
Shoga yangu. Utakaa hivyo mpaka lini? Kama kitu kimeshatokea. Inabidi uriziki na hali. Hatuna jinsi. Na sio kwako tu, hata mimi mwenzako wewe nani. Unafikiri napenda nije hapa nikae chini? Nizoea nikija nakaa kwenye kiti leo hapa. Sio kwamba naridhika, lakini sina jinsi, imeshatokea. Itabidi leo kubaliane na hali. Kila siku utakaa hivyo mpaka lini? Rudi kwenye hali yako ya kawaida.
Shoga yangu mimi nina laana ipata wapi mimi? Napata wapi laana ya kukaa kawaida nawezaje? Hali kama hii. Nawezaje?
Lakini usikate tamaa. Limetokea hili, maisha yanatakiwa yaendelee. Kuna sehemu kibao tutaenda, tutachukua mkopo mwingine, utaingiza vitu vingine ndani na maisha yataendelea. Hayo utakaa hivyo mpaka lini?
Shoga yangu nakopa naandikisha nini? Kila kitu kimechukuliwa, nakopa naandikisha nini? Nakopa wapi? Naandikisha nini mimi? Hamna chochote shoga yangu. Naandikisha nini tena shoga yangu?
Wewe. Simama. Simama.
Sofia! Sofia nini?
Ongea mwenyewe.
Sofia!
Ah, mama niache.
Nini?
Ongea mwenyewe
Sofia!
Utakuumiza.
Utamuua! Utamuua mama yako.
Mimi sina mama kama huyu nyoka.
Jamani, Tausi niwekeni wazi kuna nini? Sema nini?
Ongea!
Sofia, kuna nini mwanangu? Kuna nini?
Mimi ndio nimehusika na upoteaji wa pesa.
Pesa zipi? Tausi jamani. Tausi, kumbe ni wewe shoga yangu.
Nisikilize nikwambie wewe. Umeona huko ndani palivyo? Wewe ndio umetutia umaskini.
Tausi, Tausi, kumbe wewe.
Wewe umetusababishia mamangu hajatumia hata shilingi 10. Hata shilingi 10 hajatumia, hapo unajifanya rafiki mwema sana mamangu.
Tausi.
Naenda kuanza na wenzako. Nikurudi. Nikukute umeenda mwenyewe kituoni kutoa maelezo. La sivyo unajifanya moga eh? Mbona pesa za mamangu ulichukua? Mnafiki mkubwa wewe. Wewe utaona.
Tausi shoga yangu, kumbe wewe asidi kiasi hicho shoga yangu. Sikutegemea ulivyokuwa unanipa moyo wewe, ulivyokuwa unanipa moyo shoga yangu, kumbe asidi mwenyewe ndio wewe. Kumbe wewe ndio umechukua hela zangu Tausi. Tausi, nimekukosea nini mimi shoga yangu? Nimekukosea nini mimi wewe? Niambie basi shoga yangu, nilikukosea nini? Hela zangu ziko wapi Tausi? Ziko wapi hela zangu jamani? Kumbe wewe Tausi, wewe. Nimetoka wapi mimi na wewe Tausi? Leo kunifanyia mimi mambo kama haya. Nimekosea wapi mimi jamani? Kwa nini lakini shoga yangu, kwa nini? Nini nilichokukosea sana mpaka unifanyie hivi jamani? Nimekosea nini mimi jamani? Umechukua hela zote, unaniona kabisa hela za mikopo Tausi. Kweli shoga yangu, kweli. Kweli wewe. Ulitaka nini nikakunyima Tausi? Kila ulichotaka shoga yangu nilikuwa nakupa, lakini leo umenifanyia mimi haya jamani. Una aibu Tausi, kumbe. Umetumia tu kimbali Tausi.
Mama, mimi naenda kuletea pesa zako. Naenda kuletea pesa zako.
Sofia, ziache tu hizo hela, watakuua mwanangu.
Mama, sikiliza nikwambie.
Sofia.
Mama, nisikilize nikwambie. Kama nitakufa basi siku yangu imefika.
Sofia, usiende mwanangu.
Mimi naenda mama.
Nakuomba jamani, rudi mwanangu.
Mimi naenda mama. Nisubirie sawa mama.
Sofia, Sofia, usiende mwanangu. Sofia. Tumetoka Tausi, lakini kwa nini Tausi jamani, kwa nini